Wenye banijue jina yangu Fido DRC, na nikizani kila mwenye iko hapa anajua kama Fido iko hapa juu ya kutafuta gari, na ile gari juu niipate elfo nyie na ibalombe hata vya mingi. Nikisema tu unacheka, hata venye mimi nasema vichekeshe, we cheka pale, kisha kuwa mgari mapwe naongezeka. Batu ba mingi banaendaka nasema oh, shida ni za kupita, maisha tu shida ni ya kupita. Ndugu yangu, kuko zengine shida zenye hazipitaki, ikikuya nenabakia. Mimi nakumbuka hapa juzi juzi nilipigwa na shida mubaya sana, ikafikia mpaka niko natembea mubarabara, mimi nasahau kama niko garso. Motari anatani gonga, mnaambia baba gonga oa. Kutoka pale mimi naenda mkanisa. Mimi nafika mkanisa, mimi naelezea pastere shida zangu zote. Pastere ananiambia, baba, hii shida yako ni ya kupiga tu magoti na uelezee Mungu. Piga magoti uelezee Yesu shida zako. Nikapiga magoti. Niko naelezea hivi Yesu shida yangu. Kiroho tu nikasikia mpaka Yesu yeye peke anasema Yesu wangu. Maana yake na Yesu naye anashangala shida zangu. Ainge ilikuwa watu wanene kutembea polepole kama sasa tuko mu 2025. Na inapaswa kuwa wale watu wanene ndio walitaka ile adaji ya kusema polepole njoo mwendo. Jumbo peke balionaka hawataweza kimbie. Depuis Yesu akule kwa Zakayo, watu wafupi wote washaka kuwa na kiburi. Surtout bafie. Utakutana fie wa mfupi unataka mdragia anatia masifa. Sasa dadangu, aujue kama kule bufupi yako ukibeba mimba unaweza fanana bateria Samsung ya kuvimba. Ba president wa Afrika balishaka beba dictature mpaka muarme. Unakutana president anatuma soda kuvita na anamwambia kule kuvita kwa unaenda upige masasi na ile masasi ile za jina yangu. Ukifika Rwanda, ukikuta Rwanda kuko vita, utasikia masasi ziko nalia kagam kagam kagam. Ukitoka Rwanda unarudia Mkongo zinaanza lia fachi fachi fachi. Bakitupa sasa wewe mwenyewe utasikia chilo. Mpaka unaanza jiuliza qu'est-ce qui ne va pas? Na Rwanda ndio nchi ya kwanza yenye hata marathon infraction. Juu unarisikia kukimbia mpaka unapita nje ya nchi. Nchi ni ya kidogo. Mimi nashangalaka na bafie. Unaweza shangala tu fia anakuita.
Alo baby.
Unaambia oui alo.
Kuko vyenye viko wapenda nikuambie.
Unaambia ongea tu haina shida.
Baby, niko na mimba.
Ile boro kumwenye ajue bei ya matela. Inaliaka saa hivi mpime kige. Sasa bibi anakuambia vile unamuuliza, unaweza niambia mbele uniite uliniita nani? Anakwambia unamuuliza unajua maana ya baby mkifaransa?
Baby. Bebe.
Unamuuliza una maana ya bebe mkiswahili? Mtoto. Sasa dadangu mtoto ashatia mimba. Kwenye mimi naona sasa baba zake unakutana tu fia anakuita.
Alo baby.
Oui alo.
Ulishakuwa masiku.
Unamuuliza na nini?
Mbona depuis ile siku tufe mapenzi huko tena unanihangaikia?
Wewe ulishona wapi deputy anarudilia kampani na ashapita? Biblia inasema njia ya mbinguni ni nyembamba, Mie deja niko mwembamba grae winge, hata uombe Mungu ae hautapitaka kwa ile njia. Kashimbi kautende. Na Biblia inasema mbinguni tutaishi na raha. Maana yake vitu yote yenye tunapataka huku dunia mbinguni tutakuwa na vipata kwa bure. Mbinguni unapita kwa kae, kwa mfano huko hapa. Kisha unaona nguruwe inapita pale. Unaiambia we nguruwe pita hapa. Nguruwe yeye peke nakuuliza ni kwa kuchomewa au kutokoteshewa? Na kuongea vitu mumakode na ukoanaka sana. Mimi nakumbuka zamani wakati niko mwetu, baba yangu akapiga mama yangu akamfukuza. Mimi nikafurahi juu mimi ndio ndakuwa napiga chakula. Apre mama yangu kuenda, mimi na baba yangu tulikuwa tunapenda chakula sana. Manake hata wageni wakikuya tulikuwa tunaitika wakule. Via kanipatia kitu kidogo nikaenda emea nyama nguruwe, junjo inatumaka nisikuwe mizilma. Nikaleta nyama nguruwe nikaanza piga. Niko napiga tu hivi, papa naye iko pale kusalo. Kidogo hivi nikasikia kumulango wanagonga ko ko ko, Yesu bageni wanakuya. Kule kumafiga roho ililuma. Viena aisha funga buso. Gisi chungu ya shetani kwake na mfuniko sitakuwa obligé nionje. Kuonja hivi mnasikia mumboga amufike chumvi. Sasa ndafaa aje niambie papake mumboga amufike chumvi na bageni biko kusalo, japo hatupendi bageni wajue kama tunataka kula. Ona gisi makode zinaokoanaka. Nikachomoka kusalo. Nikaangalia papa. Papa naye akaniangalia. Kisha nikamwambia, "Vie, uko unaniangalia esa mboga yenye iko kumoto na ifike amo chumvi." Kisha vye akaniambia, sijui uko mweupe sa chumvi yenye iko mkabati. Masinyale zikapitiana mumapampa. Mpaka gisi balikiangwa banaenda. Na mapanya za Mwafrika zinaanza vuta bangi. Kesho tu ya pale hivi niko napiga wali. Rafiki yangu anakuya, shia tupendake bageni saa chakula. Via ananiachia rasio, mimi napiga wali, mimi nawekea Venus na mimi natia kidogo kumeza. Wali yote ngali natoka tu moshi. Mimi nasikia kumlango ko ko ko, mie ule nikapiga sahani yote niketea chini ya kiti. Sasa hizi mabiti za zamani za mumalate, si ndio rafiki yangu akafika kaikala kuile ile kiti yenye nilitia mo sahani. Moshi ya wali ase kaanza mpanda amu. Panda. Akaniuliza, Fido, hii moshi iko natoka wapi? Nikamwambia ndugu yangu, basi utaweza mapanya za hii masiku. Maana yake vile siko navuta bangi. Na mimi nakumbuka wakati mwasa niko mtoto, bali banaka niko naiba mboga. Pale njoko nilioneaka kama pombe iko na ma avantage na ma desavantage. Bilikuwaka hai, niko naiba mboga, babangu mloko akanibana. Akaambia, Fido, huko afanya nini? Nikamwambia, nye, si kwangu nafaa kitu. Akasema, ndakuya kuchongea leo. Nikamwambia, papa mloko nisamee. Akamwambia, sawa, nipatie kabuteka moja. Nikampiga 2000 francs. Si nikaona hapa mimi naokolewa hata nichongea. Sasa papa mloko aliendaka, mama sasa narudia naanza uliza nani mwaliiba mboga? Kila mtu mnyumba, haiko mie, haiko mie, haiko mie. Bakaniuliza, Fidele, wewe ndio uliiba mboga? Nikasema, mama mie ndio mtoto wako wa mkubwa. Eske mimi nafanana kuiba? Pale pale papa mloko akarudia Aisha leo.
Mwenye aliiba nilimuona, lakini hata mfeni sitasema jina.
Apre tu kusema vile akanisogelea.
Fidele, usiogope.
Sitasema kama wewe ndio